Hii ni kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2023 ambapo inawakabili watuhumiwa watatu. Watuhumiwa hao ni Saidi Selemani mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa kijiji cha Nanjilinji, na pili ni Bakari Saidi mwenye umri wa miaka 22, Selemani Hassani mwenye umri wa miaka 32, ambao wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Nanjilinji. Watuhumiwa hawa walikamatwa katika eneo la Nakiu huko wilayani Kilwa tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2023 wakiwa na meno ya tembo takribani 90 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kinyume cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Katika shauri hili watuhumiwa wamefikishwa mahakamani hapa kwa mara ya kwanza na kusikilizwa na Maria Batulaini ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Lindi, ambapo hakuwaruhusu watuhumiwa kusema chochote mbele ya mahakama hii, huku akisema mahakama pekee yenye hadhi ya kusikiliza kesi hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hivyo watuhumiwa hawakutakiwa kusema chochote na kunyimwa dhamana, ambapo sasa watuhumiwa wamerejea korokoroni hadi tarehe 2 ya mwezi wa tano mwaka huu 2023 ndipo watatakiwa kurejea tena hapa kuja kujua hatima yao. Shauri hili linasimamiwa na mawakili wawili upande wa serikali. Mosi ni Godfrey Mramba ambaye ni mwendesha mashtaka wa serikali pamoja na Dennis Nguvu, ambapo watuhumiwa wanashitakiwa kwa makosa mawili, na mosi ni kosa la kujihusisha na biashara ya meno ya tembo kinyume na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, na pili ni kosa la kukutwa na meno ya tembo kinyume na sheria namba 5 ya mwaka 2009 ya uhifadhi wa wanyamapori. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.